Katika michezo inayofuata. Tanzania ni miongoni mwa nchi za pili barani Afrika katika utengenezaji wa filamu zenye ubora unaokubalika katika kimataifa na kupendwa, ambapo katika Afrika nchi ya Nigeria ndiyo inayoongoza. Hamisi Suleiman ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Mkurugenzi wa tamasha la kimataifa la ZIFF linalofanyika kila mwaka visiwani Zanzibar, Profesa Martin Mhando akizungumza katika uzinduzi wa filamu mpya inayotambulika Umekosea Wapi, ambayo kwa sasa kwa mara ya kwanza filamu za Bongo Movie zinaonyeshwa katika jumba kubwa la sinema. Amesema uboreshaji huo unatokana na bodi za filamu hapa nchini pamoja na wadau kushirikiana katika kudhibiti ubora na maudhui.
Kihistoria sasa hivi tumefikia katika kiwango cha ajabu sana kwamba tumeweza kufika nafasi ambapo nchi nyingi za Kiafrika hazijaweza kufika, ukiondoa labda Nigeria kwa kiasi fulani. Ukikumbuka kwamba Tanzania hapo mwanzo tulikuwa na utengenezaji wa filamu mzuri sana. Hii Tanzania ndio ilikuwa nchi ya kwanza katika Afrika Mashariki kutengeneza filamu yake yenyewe, na filamu ambayo ilipelekwa nchi nzima na ikatazama watu wengine.
Tunashukuru sana maproducer wetu waliofanya kazi nzuri kama ni Fiso, na vile vile tunataka movie zote za Steps tutakuwa na premiere tena kwenye movie hii ya Sanskrit hapa. Movie zote tunazotoa mpya tutafanya premiere, na vile vile ni aim yetu ni kwamba tuonyeshe movie hizo zote, sio Dar es Salaam tu, kwenye theater zote za Tanzania zilizokuwepo ni zaidi ya 30.
Najua tumechelewa. Kidunia tumechelewa, kwa Tanzania tumewahi. Kwa mara ya kwanza ndani ya Quality Center tumekuja kuonyesha filamu, ni premiere. Filamu zinaonyeshwa siku ama wiki kabla filamu haijaingia sokoni. Tulizoea kutoa DVD, watu ndo wanaanza kuona, lakini sasa hivi Watanzania wataanza kuona filamu kabla haijaingia sokoni.
Mchezaji mkuu katika filamu hiyo Manfizo amesema filamu hiyo imezingatia maudhui na ubora wa kimataifa ambapo inaweza kutazamwa na rika zote.
Ambazo nilikuwa nazo zamani, nimefanya movie nyingi kama Nyampala, Utanikumbuka, Shindikizo, lakini movie yangu hii hapa imenifikisha yani sehemu kubwa sana kidunia yani, sio? Na nashukuru kwa watu wengi ambao walipokea, walionipa company kufika siku ya leo hapa na kujulikana Fizo ni nani kidunia yani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.